Na Yesu akatawale juu yao. Asante Bwana, inua mikono yako sasa. Asante Yesu.
Siku moja itazaa nini? Ningependa leo uwe kiroho zaidi, kwa sababu mwaka unaoanza sio mfupi, ni mrefu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kali mwaka ambao unaishia, wangapi umewapoteza? Wangapi hawana miguu? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wangapi wamemalizika kwa kila jambo katika maisha yao? Ni wangapi nyumba zao haziko sawasawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Ni vitu ambavyo utakuwa uitafakari navyo sana, ni neno lenye nguvu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo anasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana haujui yatakayozaliwa na siku moja. Amen. Sema amina na utabarikiwa. Hebu nitazame huku mbele, utaweza kunielewa vizuri na Mungu atakubariki. Anasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana haujui atakayozaliwa na siku moja. Kwa hiyo tamani sana leo uwe kiroho kwa ajili ya mwaka wa kesho unaoanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo upi? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaupokea na moyo upi? Angalia moyo ambao unaupokea nao mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisome kitabu cha Zaburi ya 90 mstari wa 12. Tusome pale. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 90 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Ehe. Utujulishe kuzihesabu siku zetu,
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba tutamalizia na kitabu cha Zaburi ya 102 na mstari ule wa 27. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 102 na mstari wa 27 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Amen.
Rudia tena vizuri.
Nitarudia tena Zaburi ya 102 mstari wa 27 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini wewe ni yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Amen.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa sana. Hebu inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, ninaomba leo nikujue vizuri kwenye maisha yangu unayoniandalia ya mwaka unaoanza. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa sana. 84 na mstari ule wa 12, tusome pale. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 84 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe.
Ndio. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hebu soma vizuri pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 84 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe.
Ndio. Ndio.
Amina.
Rudia tena vizuri.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Zaburi ya 84 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe.
Ndio. Biblia yangu inasema heri mwanadamu anayekutumikia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninaomba neema yako isiyo ya kawaida kwenye maisha yangu, nikujue zaidi. Amen. Rudia tena, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo nikujue zaidi. Amen.
Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na Yesu atakuwa upande wako sana. Hebu inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kuelewa neno usiku wa leo. Amen. Huu ni usiku wa ibada ya mwaka mpya. Ni lazima tuwe tunaingia na tayari tunalo neno katika ulimwengu wa kiroho, ambapo neno ndio litazuia mashambulizi yote, ndio litafunga njia zote za maadui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo kuna kitu ambacho Mungu amepanga tukisikie, umuhimu wa ufungulivu wa kumaliza mwaka 2023, karibu mwaka 2024. Uelewe vizuri. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hujajiandaa kuja kusinzia masaa haya. Yaani ogopa kabisa, saa hizi ukishaanza kusinzia unasinzia mwaka mzima unaoanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu geukia neighbor, mwambie unajiandaa kusinzia mwaka mzima au unajiandaa kuwa na changamko mwaka mzima. Ukishasinzia kwenye neno la usiku wa leo, ujue vitu vyako vitasinzia, ujue vitu vyako vitalala. Tikisa neighbor, mwambie niko kamili usiku wa leo, mwambie niko sawa sawa usiku wa leo, mwambie niko vizuri usiku wa leo. Hebu chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Geukie jirani yako, mwambie umejiandaaje kupokea mwaka huu? Mwambie umejiandaa kupokea mwaka na moyo upi? Kuna watu wanajiandaa bado wakiwa na moyo wa kiburi, jeuri na kila kitu na majivuno. Haleluya! Geukia neighbor, mwambie usijiandae kwa hivyo. Mwambie hebu jiandae kwa ajili ya nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Pe tena Yesu mikono yako ya baraka na matokeo makubwa kabisa masaa haya, na Yesu atakusaidia sana. Nisikilize, Mungu anatupa neno la tofauti sana usiku wa leo, umuhimu wa ufungulivu wa kumaliza mwaka 2023, karibu mwaka 2024. Umebakiza dakika chache, sio kitu rahisi. Mwaka mzima jicho la Mungu lipo juu yako, sio kitu rahisi. Mwaka mzima jicho la Mungu liko juu yako, anakutazama ukiondoka asubuhi katika mji wako, anakutazama ukirudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mishale mingi ilirushwa, mashimo mengi yalichimbiwa, majaribu mengi yalifanywa, lakini shetani hakuwa na uwezo wa kukuondoa maisha. Sema Yesu, ninasema asante katika hili. Pe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nisikilize, kwa sababu Mungu uliye naye ni mwaminifu, ambaye hawezi akaruhusu ukaangamia. Hajaruhusu ukapitia kuangamizwa na shetani. Hajaruhusu shetani achukue uhai wako.
Soma kitabu cha Zaburi ya 124 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama Bwana huyu si aliyekuwa pamoja nasi,
Israeli na aseme sasa.
Israeli na aseme sasa.
Mstari wa pili.
Ndio,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia.
ndio, ehe, ndio,
Mstari wa tatu. Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Mstari wa nne.
ndio,
Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu.
ehe,
Mstari wa tano.
ndio,
Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Mstari wa sita. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
ndio, ehe,
Mstari wa saba. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
ndio,
Mstari wa nane.
ndio,
Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
ehe.
Amen.
Hebu tuchape makofi mengi mengi kabisa.
Tena makofi na nguvu kabisa. Kama unaelewa, hebu ongeza tena mikono kwa Yesu Kristo. Sema amina na ubarikiwe sana. Ya vita. Ongeza tena mikono yako ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Nilitamani nisikie vigelegele na shangwe kabisa mwaka huu. Sema amina sana na utabarikiwa. Hebu sema asante Yesu, umekuwa upande wa maisha yangu, adui hajaweza kuniangamiza ndani ya mwaka huu, kwa jina la Yesu aliye hai. Mama mmoja mpe Yesu mikono yenye nguvu. Baba mmoja mpe Yesu mikono yenye mamlaka kabisa. Hebu kanisa mpe Yesu mikono yenye mamlaka. Sema asante Yesu, ndani ya huu mwaka adui hajaweza kuniangamiza. Unaweza kuona jinsi Mungu amekuokoa kutoka kwa mashambulizi ya wachawi. Hebu soma ule mstari wa pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu natakiwa uvitafakari kwa ukubwa. Maadui wapo kwenye maisha yako, nguvu za uovu zipo kwenye maisha yako, utaratibu wa shetani upo kwenye maisha yako. Soma pale kwa haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 124 na mstari wake wa pili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu walipotushambulia.
wanadamu walipotushambulia. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni mwaka mzima Mungu amekuwa pamoja na wewe. Unaona jinsi Mungu amekuokoa kutoka kwa mashambulizi ya wachawi. Kuna watu walibeba picha yako, kuna watu walichukua kucha, kuna watu walilipa watu wa saluni apate nywele zako, lakini zote hizi hazijafanikiwa na hazitafanikiwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema asante Yesu kwa kunivusha. Unaweza ukaelewa mwaka mzima Mungu amelinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tusome mtu wa Mungu katika kitabu kile cha Zaburi. Hebu soma pale mstari wa 3. Ruka tu mstari wa 3 pale, soma kwa haraka haraka.
Mstari wa 3.
Ndio.
Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize ambayo uko ibadani, maadui wapo walikufuatilia, walikutazama, walitazama taratibu zako, lakini Mungu alikuwa upande wako. Sema amina, ubarikiwe. Na hawajaweza kufanya chochote na hawataweza kufanya chochote. Mpe Yesu mikono yako kama unaamini hilo. Sema amina, ubarikiwe sana. Wangapi ambao hapa bosi alikukasirikia, mume alikukasirikia, mke alikukasirikia, lakini Mungu hakuruhusu shetani ameze kusudi lake huu mwaka.
Na nyumba yako, ni wewe na kazi yako, ni wewe na baraka zako, ni wewe na amani yako. Hebu sema mwaka ujao mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yesu aliye hai. Hebu sema mwaka unaoanza mimi na kipaji changu, mimi na uchumi wangu, mimi na kipawa changu, mimi na watoto wangu, mimi na kazi za mikono yangu, tutamtumikia Bwana wa vita. Tetema Yesu mikono yako ya baraka. Kuna watu mioyo yao itafunguka, watainuka kihuduma zaidi, watainuka kibaraka zaidi, watainuka kiroho zaidi. Shetani hatakumeza. Hiyo hatua uliyokuwa nayo ya kiroho, Mungu alikuangalia akaweka uwepo wake, akaweka nguvu zake, akaweka upendo wake. Walitaka kukumeza wakashindwa, walitaka kukuaibisha wakashindwa. Atakayekulaani nitamlaani. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu soma mstari ule wa 4, anasemaje? Sio kitu rahisi. Mwaka unaisha, jicho la Mungu lilikuwa pamoja nawe, upendo wa Mungu ulikuwa pamoja nawe, furaha ya Mungu ilikuwa pamoja nawe. Vita zote ulipitia hakukuacha. Sema amina, ubarikiwe. Kuna maadui wa siri ishirini haukuwajua, hakuruhusu watokee kwenye maisha yako, hakuruhusu wafanye kusudi lao, na hata mwaka unaoanza hataruhusu kusudi la shetani litimie kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Soma mstari ule wa 4.
Mstari wa 4.
Ndio.
Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu.
Ehe.
Amen.
Hebu nisikilize mtu wa Mungu. Angalia majaribu, angalia changamoto, angalia zoruba za kifedha. Kuna wakati ulishindwa kulipa kodi, lakini bado unaishi. Kuna wakati ada ya huyo mtoto ilikuwa ni shida, lakini haujui jinsi mtoto amemaliza. Kuna mahali ulifika ukakatishwa tamaa na hali ya kiafya. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri, lakini Mungu hakuruhusu zoruba ikapita juu yako, haitapita juu yako tena mwaka ujao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nasema haitapita tena zoruba juu yako katika mwaka unaoanza. Sema asante Yesu, umeniepusha na zoruba nyingi ninazozijua na nisizozijua. Sema asante Yesu, umeniepusha na zoruba nyingi huu mwaka ninazozijua na nisizozijua. Sema mwaka ujao hazitanipata, hazitawapata familia yangu, iwe kwa watoto wangu, iwe kwa ndugu zangu, iwe kwenye kazi zangu, iwe kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Asante, umekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu ndani ya huu mwaka. Tumoja chape mikono mingi sana. Hebu mpe sifa na utukufu Yesu Kristo. Umekutana na changamoto lakini hazijakulaza. Umekutana na aibu, Yesu akakufunika. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri. Tunaenda kumalizia mwaka, lazima ukumbuke hivyo vitu. Kuna mambo hujayaona yametokea, lakini ulikuwa na amani vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sasa amani uliyoilinda, kuna vitu vinaenda kuchipuka. Anasema nitaweka jambo jipya ndani yako na litachipuka. Kuna watu wanapewa mwaka mpya, kuna vitu vitachipuka, kuna vitu vitakuwa hai, kuna vitu vitainuka, kuna vitu vitaendelea kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kuna ndoa itachipuka, nakwambia kuna biashara itachipuka, nakwambia kuna kazi itapichuka, Kwa kuwa Mungu ambaye utavuka naye hashindwi, hata ashindwe, atapiga vita na wewe. Anasema hatalala, hatasinzia mpaka haki yako itakapopatikana. Nakwambia hatalala kwa ajili ya afya za watoto, hatalala kwa ajili ya ndoa yako, hatalala kwa ajili ya mapito yako, hatalala kwa ajili ya maisha yako, hatalala kwa ajili ya ukubwa na uzazi. Ninaona kuna watu wataitwa mama, kuna watu wataitwa ndoa ya baraka. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukaelewa vizuri. Hebu jiandae vizuri, mtu wa Mungu. Hii ni zaburi ya ushindi kwa mwaka ambao unaenda kuishia. Hebu soma pale mstari wa 5, anasema
Mstari wa 5. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Amen.
nisikilize. Angalia mitego adui alijaribu hata kupata pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo leo hapa Yesu anaenda kunisaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifike kwenye safari yako, lakini adui hana mamlaka ya kuzuia usifike kwenye safari yako. Angalia mitego adui alijaribu hata kukupatia pepo la kuchanganyikiwa, lakini hujachanganyikiwa. Alijaribu pepo liingie ndani ya dereva ili wakuangushe kwenye ile gari ambayo umepanda, usifike kwenye safari ambayo unaenda, lakini Mungu hakuruhusu kabisa gari ipate ajali. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize, hata mwaka ujao hataruhusu kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai, hataruhusu kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema asante Yesu kwa wema wako, hata sasa na milele yote. Hutapenda niangamizwe na mabaya, nisaidie sana. Amen. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema asante Yesu, hata kwa mwaka unaoanza hautapenda niangamizwe na roho za kichawi. Sema amina na utabarikiwa sana. Pekee Yesu mikono yako. Oh, naongea na mtu ambaye Yesu anamtetea. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema Bwana hajaruhusu mawindo kwao. Unaweza ukaelewa vizuri. Na mwaka ujao hautakuwa mawindo kwao. Inawezekana ulipoteza kimoja, lakini Mungu ndio sababu hakukupoteza. Tisa, alizuia adui asifanye anachotaka. Nisikilize, adui wa maisha yako, adui wa afya yako, anayetaka usizae, usifanye kazi, usipate maendeleo, atazidi kuzuia kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia Yesu anaenda kusema naye leo. Yesu yupo pamoja na wewe, pamoja na mipango yako kuanzia sasa hivi. Hebu sema mwaka unaoanza Yesu atakuwa pamoja na mimi, atakuwa pamoja na mipango yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Unaweza ukaelewa hapa. Hebu sema mwaka unaoanza Yesu atakuwa pamoja na mimi, atakuwa pamoja na mipango yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mama, sema Yesu yuko pamoja na mimi kila dakika. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema Yesu yuko pamoja na mimi kila nilalapo, kila niamkapo, nalala na Yesu, naamka na Yesu, yuko pamoja na mimi. Oh my God. Kila unapolala yuko pamoja na wewe, kila unapoamka yuko pamoja na wewe. Anasema hasinzie wala hatalala mpaka haki yako itakapopatikana. Hebu pokea moyo wa ujasiri mama, hebu pokea moyo wa kujiamini dada, pokea moyo wa kujiamini. Ninauona mwaka ambao ni wa baraka katika maisha yako. Hii ni baraka ya Mungu katika maisha yako, na hiyo baraka utakapoipokea itazaa baraka.
Kufukiwa wao wenyewe. Nakuona ni zamu yako ya kuajiriwa, nakuona ni zamu yako ya kupokea kazi dabodabo. Ninaona ni zamu yako ya kurudishiwa dabodabo. Ninaona ni zamu yako ya kuendelea dabodabo. Utapata mapacha, kazi itakuwa na faida, mipango itaendelea, itaonekana. Hebu jiamini mama, hauna Yesu atakayenyamaza, una Yesu atakayekupambania, atakayekupigania, atakayekuinua, hataacha uaibike. Lakini neno la Mungu litasimama pale pale, litasimama pale pale, litasimama pale pale. Leo pokea maneno ya kinabii ambayo unayo maneno ya kinabii. Mungu alikuruhusu kinywa chako kiwe na maneno ya kinabii. Hebu mama, jinenee mema katika mwaka unaoanza, jinenee makubwa katika mwaka unaoanza. Umepewa kinywa ambacho maadui zako hawatakiweza. Hebu jiamini baba, jiamini kwa jina la Yesu aliye hai. Amini Yesu unayemwita. Wewe sio maskini, wewe sio maskini. Baba unayemwita ni tajiri. Yesu unayemkesha naye ni tajiri. Leo anza kupokea utajiri wako. Ni Zaburi ya 124. Usiache kuitafakari usiku na mchana. Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Mungu amekuwa mwaminifu kwa watoto wako. Uliaibisha shuleni, lakini walisoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ulivushwa kwenye mengi, kodi za nyumba huku na kule, lakini hakuacha uaibike. Alikutetea mahali, alikuvusha mahali. Sema amina, ubarikiwe. Kazi ilipita kwenye mawimbi, lakini akamwambia Petro, njoo, hebu anza kukanyaga, kuwa na pumzi na uhai. Nakwambia leo kuna mahali mawimbi yatakuja, lakini utakanyaga, kwa kuwa aliyekutangulia ameacha alama. Lazima upite kwenye eneo zake. Sema amina, ubarikiwe. Amina na ukabarikiwe. Sema amina sana. Hebu sema leo nageuza kibali. Nakwambia leo utazaliwa utaenda kuwa taa ya familia. Watasema huyu naye, kumbe naye Yesu anafaa kushirikisha mambo ya kifamilia, anafaa kushirikisha mambo ya kifamilia. Hautakuwa na chochote kama wao, lakini hawatakuweza ulichokibeba ndani yako. Kitavuta wengi, kitabariki wengi. Leo nakupa smart ya Yesu ndani yako. Pokea roho leo, wakati Mungu anaenda kubadilisha kila utakapopita. Hawatakusoma wewe, ila watamsoma Yesu uliyembeba ndani ya moyo wako. Unaweza ukaelewa. Hujaelewa mama, hujaelewa. Kuna watu wamelala, kuna watu wako gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wako mahospitali. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tafakari mwaka wako wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu ulikosa, usiviangalie. Hebu mtukuze Mungu kwa pumzi ambayo amekupa. Hebu mtukuze Mungu kwa namna alivyoruhusu hata leo uanze mwaka ukiwa katika nyumba yake. Kuna watu hawajapata hiyo neema. Sema amina, ubarikiwe. Na sio kwamba hawaonekani, ila ni neema hawajaipata hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jichunguze. Kuna watu sasa hivi wako busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu sasa hivi wanajiandaa kwa namna nyingi nyingi ambazo sielewi ni za namna gani, lakini wewe una neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa mtu. Hebu usitafakari ambayo ulikutana nayo leo. Hebu ruhusu Mungu kumjua vizuri zaidi. Hebu kumkaribishe Mungu akutawale moyo wako zaidi. Kama ulikuwa kuchuki neno, hebu mwambie Mungu, ninashukuru kwa sababu umenipa nafasi ya mwaka kugeuka kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno lako, kwa ajili ya kuendelea kujifunza hatua zako, kwa ajili ya kuendelea kusogelea Tena Yesu mikono yako. Mpe tena Yesu mikono yako. Mpe tena Yesu mikono yako. Nisikilize mama, wawindaji wapo, wawindaji wapo, wawindaji wapo, wawindaji wapo, wamekuwinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu rudia hapo, watu waelewe vizuri.
Mstari wa 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu mama, jione umeponyoka. Bwana Yesu asaidie sana. Baba, jione umeponyoka kwa mwindaji. Hebu jione umeponyoka binti kwa mwindaji. Sijaelewa, sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Hebu ona umeponyoka. Sema nimeponyoka kwa mwindaji. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema mtego umevunjika, nafsi yangu imeokoka. Watu hawajaelewa kinachoendelea. Nakwambia kuzimu kuna machafuko sasa hivi. Walitarajia mwezi wa 8 wala nyama yako. Umeponyoka wewe, umeponyoka wewe, ponyoka. Walitarajia ukose furaha ambayo uko nayo sasa, umeponyoka, umeponyoka kwenye mitego ya mwindaji. Nakwambia umeponyoka, umeponyoka, umeponyoka kwenye mtego wa mwindaji. Na huo mtego wakati unaponyoka, sio utabaki salama. Huo mtego umevunjika, umevunjika, hautakunasa tena. Unaweza ukaelewa, nakwambia umeponyoka, na sio kuponyoka tu. Maandiko yanasema na mtego umevunjika. Nakwambia mtego adui yako hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama. Haujaelewa mama, hujaelewa. Nisikilize, kuna mtu anaweza mwaka ukageuka akaingia ofisini na bosi akafukuzwa kazi kwa ajili yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema mtego umevunjika. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema mtego wa mwindaji umevunjika leo. Oh, hebu jione baba umeponyoka. Hebu jione binti umeponyoka. Hebu jione kaka umeponyoka. Mungu ataruhusu ufe kabla hujazaa. Mungu ataruhusu ufe kabla hujatimiza maono yako. Mungu ataruhusu ufe kabla hujabariki wengine. Na ndio maana anasema umeponyoka kwenye mtego wa mwindaji. Hebu sema nimeponyoka. Hebu sema nimeponyoka. Hebu sema nimeponyoka. Nakwambia huu ni usiku mtakatifu sana. Mbinguni wataimba hosana leo kwa ajili yako. Mbinguni wataimba haleluya leo. Watamtukuza Bwana. Tutaimba nao leo. Tutamtukuza nao Bwana leo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utaendelea. Hebu sema nimeponyoka. Walitaka wale nyama yako, wakakuta ina damu ya Yesu aliye hai. Walitaka wale nyama ya watoto wako, wakakuta una damu ya Yesu aliye hai. Walitaka wale nyama ya baba yako na mama yako, wakakuta kuna mtu amesimama kwa ajili yako, amewakilisha majira yao. Hebu sema nimeponyoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa hivi, dakika chache zilizobaki, usifikirie tena makwazo. Umeponyoka, umeponyoka kwenye makwazo, umeponyoka mama, na mtego umevunjika, na mtego umevunjika. Hebu sema mtego umevunjika.
Biashara yako ipate ongezeko, kipawa chako kipate ongezeko, karama yako ipate ongezeko. Pokea levo ya karama yako. Wewe ni mchungaji, vitu vizaliwe upya. Wewe ni mwimbaji, vitu vizaliwe upya. Ndio, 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 ninamwona Mungu kwenye maisha yako, ninamwona Jehova kwenye kazi yako. Magonjwa sio levo yako, umaskini sio levo yako, matatizo sio levo yako, ukiwa na uchungu sio levo yako. Wewe ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, umeteuliwa. Nakwambia pokea mambo ya kumiliki kwako. Kuna watu wanaenda levo nyingine, wanaenda kumiliki, wanaenda kumiliki maisha yao, wanaenda kumiliki kazi zao, wanaenda kumiliki afya zao, wanaenda kumiliki mipango yako. Nakwambia hautaibika. Yesu ni mwanaume aliyeruhusu leo uwepo na hata jana na hata milele ni yule yule, ni yule yule leo na hata milele. Atasimama na kizazi chako mpaka kieleweke, atasimama na watoto wako mpaka kieleweke. Nakwambia nenda level nyingine kimasomo wewe. Kuna watoto hapa watapaa kimasomo. Ndio, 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 ndio. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anaamua kufanya kwako. Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na maisha yako, yuko pamoja na mipango yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema naenda level nyingine ambayo ni ya kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Unaona jinsi Mungu amekutoa katika hali uliyokuwa nayo na hautarudi katika hiyo hali tena. Sema sitarudi katika hiyo hali tena. Sema sitarudi katika hiyo hali tena. Hebu sema sitarudi katika hali ya kuonewa tena. Hebu sema sitarudi katika hali ya mikosi tena. Hebu sema sitarudi katika hali ya balaa tena. Hebu sema leo sitarudi katika hali ya laana tena. Hautarudi katika laana tena. Ndio, Mungu ameshuka kwa ajili yako, amekutoa katika hali uliyokuwa nayo ya kuonewa, ya kuchukiwa, ya kudharaulika. Hautarudi tena katika hiyo hali. Hautarudi katika hali iliyopitia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hautarudi katika hali iliyokuandama tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mwisho huu wa mwaka na mwaka unaoanza, sitarudi katika hali niliyopitia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema hali yoyote niliyopitia naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Hautarudi katika hiyo hali tena. Mungu anakusikia, Mungu anakutetea, Mungu anakusikia. Sema amina na utabarikiwa sana. Hebu mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Hebu sema mimi ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai. Hali niliyopitia sitarudi huko tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema naikataa hiyo hali niliyopitia, sitarudi tena huko kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu nenda level nyingine mama, hebu nenda level nyingine binti.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, Mungu ninayemwabudu si wa kawaida, ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu, asante kwa kuwa msaada wangu kuanzia mwanzo wa mwaka huu mpaka leo hii. Sema asante Yesu, haujaruhusu meno yao yanifanye mawindo, haujaruhusu mitego yao kunikamata. Sema asante Yesu, haujaruhusu mishale yao kunipata. Sema asante Yesu, haujaruhusu mishale yao kunipata. Sema asante Yesu, kwa sababu ninaamini ni wewe uliyetenda, ni wewe uliyefanya, ni wewe uliyenisaidia, ni wewe uliyenitetea. Nafsi yangu imeponyoka kama vile ndege kutoka kwenye mtego wa mwindaji, na mtego ukakatika, ili sisi tupone. Sema nimepona. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema asante Yesu, tumekusanyana kama watoto wako, tumekusanyana kama familia, tumekusanyana kama kanisa siku ya leo. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema asante Yesu, tumekusanyana kama watoto wako, tumekusanyana kama familia, tumekusanyana kama kanisa. Sema asante Yesu, uliyekuja duniani ili unitetee, ili unisaidie, ili unisimamie. Mwenye hekima na aseme, nitakutafuta mapema sana mwaka ambao umeniagiza niwe nao. Hili neno mapema haimaanishi asubuhi. Maana yake kabla jambo halijatokea nitakutafuta. Kabla ya tatizo halijatokea nitakutafuta. Kama vita havijatokea nitakutafuta. Kabla mapigano hayajatokea nitakutafuta. Kabla ya kufilisika nitakutafuta mapema. Sema Yesu, nitakutafuta mapema. Sijui unaweza ukanielewa. Hebu kuna mtu mmoja aseme maneno ya kinabii ndani yake. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakabidhi mwaka ujao mikononi mwako. Nitakuwa mara 10 wa mafanikio mema, bora zaidi ya nilivyo leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena na utabarikiwa. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakabidhi mwaka ujao mikononi mwako. Hebu sema, ninaukabidhi mwaka unaokuja kwenye mikono yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, mwaka unaokuja ninaukabidhi kwenye mikono yako. Nitakuwa mara 10 wa mafanikio mema, bora zaidi ya nilivyo leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu hajaelewa vizuri. Nakwambia utakuwa wa kiwango cha juu zaidi. Hebu sema nitakuwa wa kiwango cha juu zaidi. Unaweza kuelewa mtu wa Mungu. Jiamini dada, jiamini baba ulioko hapa, jiamini mfanyakazi ulioko hapa. Hebu sema nitakuwa mfanyakazi bora zaidi ya nilivyo leo. Hebu sema nitakuwa mfanyabiashara mzuri zaidi ya leo nilivyo. Nakwambia utakuwa mtu wa mafanikio. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaenda kiwango cha juu zaidi, zaidi na zaidi. Hebu mwambie Yesu, mwaka wa 2024 nitakuwa bora mara 10 zaidi ya nilivyo leo. Hebu sema, e Bwana Yesu, mwaka wa 2024 nitakuwa bora mara 10 zaidi ya nilivyo leo hii, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema nitakuwa kwa viwango tofauti, kwa hali tofauti, kwa uchumi tofauti, kwa ninavyokutukuza wewe Yesu Kristo. Unaweza kuelewa vizuri. Hili Leo hii kwa viwango tofauti, kwa hali tofauti, kwa uchumi tofauti. Nakwambia nenda kwa kiwango tofauti, nakwambia nenda kwa uchumi tofauti, nakwambia nenda kwa hali tofauti, na sio kwa vingine, kwa namna unavyomtukuza Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, nitakuwa hai mwaka unaokuja. Sema e Bwana Yesu, nitakuwa salama, nitakuwa kanisani kwa Bwana daima. Ndivyo maana Daudi alisema, wema na fadhili zitanifuata. Wema na fadhili zitafanyaje? Zitanifuata. Bwana Yesu asaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Na sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nitakaa katika nyumba yako siku zote za maisha yangu. Unaelewa mtu wa Mungu? Sema e Bwana Yesu, nitakaa katika nyumba yako siku zote za maisha yangu. Hebu sema e Bwana Yesu, sipangi kuondoka, sipangi kubanduka, nampenda huyu Yesu kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana Yesu, sifikirii kukuacha na kupenda kwenye maisha yangu. Nitasimama naye, nitashikamana naye. E Bwana Yesu, nauweka wakfu mwaka unaokuja kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili yako. Sijui unaelewa vizuri ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, mauti haitaniondoa, uovu hautastawi juu yangu. Hebu sema mwaka unaoanza, uovu hautastawi juu yangu. Mmoja anasema amina ya baraka kabisa. Sema ee Bwana Yesu, mwaka ambao unaanza, kila roho ya uovu haitastawi juu yangu. Sema amina ya kwenda levo ya nyingine kabisa. Sema ee Bwana Yesu, mwaka unaoanza mauti haitaniondoa. Hebu sema ee Bwana Yesu, mwaka unaoanza nitakuwa bora zaidi, nitakuwa juu zaidi. Nakwambia nenda kawe bora zaidi, hebu nenda kawe juu zaidi kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mimi ambaye Yesu ananitangulia, mwaka ambao unaanza nitakuwa bora zaidi kwa viwango tofauti. Sema amina na utabarikiwa. Sema naenda kuwa wa viwango tofauti. Nakwambia kuna watu adui atakosa mahali pa kushika. Akigeuka huko anakuona upo tayari, akigeuka huko anaona tayari, akiangalia mbele anaona kuna vitu vinakuja. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari kuona mambo tofauti ya baraka kwenye maisha yangu. Unaweza ukaelewa. Mungu apige makofi matatu siku ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Nani ana furaha hapa? Nani ana amani hapa? Nani anampenda Yesu hapa? Hujaelewa nani anamkubali Yesu kwenye maisha yake hapa? Hebu sema leo leo nimempata asiyebadilika. Hebu sema ninamuishi asiyebadilika. Dada atakubadilika, mjomba atakubadilika, shangazi atakubadilika, mke atakubadilika, mume atakubadilika, rafiki atakubadilika, shangazi atakubadilika.
Anayeokoa. Sema nimempata anayeokoa. Sema Yesu ndiye njia ya kweli kwenye maisha yangu. Unaweza ukaelewa, unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Sema niko na Yesu ndio njia ya kweli. Sema Yesu peke yake ndio uhai tulionao. Sema Yesu peke yake ndio baraka tulizokuwa nazo. Sema Yesu peke yake ndio uhai niliokuwa nao. Naongea mama mmoja hapa, baba mmoja hapa, binti mmoja hapa, yule kaka hapa. Hebu sema Yesu ndio uhai nilio nao mpaka leo. Hebu sema nalindwa na Yesu. Hebu sema natembea na Yesu. Hebu sema nalala na Yesu. Sema naamka na Yesu. Nakwambia hata mwaka unaoanza atakuwa hai kwako, atakuwa hai kwenye moyo wako, atakuwa hai kwenye kazi yako, atakuwa hai kwenye amani yako. Unaweza kuelewa maka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie kuna dakika 18. Sema amina, ubarikiwe sana. Pokea Yesu, mikono yako nyanyua. Nakwambia shetani alikuwa anatoboka toboka, hana amani na hakubali na haelewi ni nini kinatokea kwako, haelewi ni nini kinafanyika kwako. Pokea, umempata, asiyebadilika. Pokea, umempata asiyebadilika. Amini kinachoenda kutokea masaa haya. Amini kama unaenda kuwa mfalme. Amini kama unaenda kumtangaza. Amini kama unaenda kuimbia. Amini kama unaenda kumhubiria. Amini kama unaenda kumchezea. Amini kabisa. Nakwambia kuna roho zitazaliwa zitaambatana na Yesu. Sema nimempata asiyebadilika. Sema aliyeniokoa ni Yesu peke yake. Sema nimempata aliyeokoa. Sema amina, ubarikiwe. Msikilize hapa leo hii, pasipo uwepo wa roho wa uzima, pasipo uwepo wa roho wa uhai, pasipo uwepo wa roho wa toba ni sifuri, lakini leo yuko pamoja na wewe. Sema roho wa uhai yuko pamoja na mimi. Sema roho wa uzima yuko pamoja na mimi. Sema roho wa uhai yuko pamoja na mimi. Sema leo leo. Sema leo leo roho wa toba yuko pamoja na mimi kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Mpe Yesu sadaka yenye nguvu kabisa. Mgeukie neighbor, mwambie andaa moyo wako, kuna baraka zimeandaliwa kudondoka kwenye mbingu mpya. Sema mambo ya kale yamepita na sasa ni mapya.